Inawezekana itakushangaza, inawezekana utanibwatukia, utanitukana kiwango chochote, lakini nataka nikujulishe maneno aliyotamka Bonface Jacob ambayo yameonekana yanafanana kabisa na dhamiri iliyomo ndani ya moyo. Ni maneno yanayompa uhalali wa kuonekana ni mcha Mungu na ni mtakatifu kuliko Mwakasege, kuliko Abiudi, kuliko Magembe, kuliko Mwingira, kuliko Kakobe, kuliko mhubiri yoyote, nabii yoyote aliyepo Tanzania leo. Nitaenda kuchambua maandiko mengi, utafahamu watakatifu wote utakaowaita watakatifu kwenye Biblia, akina Musa, akina Paulo, akina Daniel, akina Elia, akina Daudi, akina Yesu, watakatifu wote utakaowaita walikuwa watakatifu. Waliongea lugha ya aina hii au walionyesha, waliishi kwa namna hii. Sasa naomba isikilize hii lugha, alafu nikusomee maandiko yanayoiunga mkono kwamba utakatifu sio kola, sio tai, sio suti, sio misukule mingapi na kushangilia kwamba wewe ni mhubiri. Utakatifu ni matendo ya huruma na mtu kuwa tayari kupoteza uhai wake kwa ajili ya watu wengine, kwa lugha na kwa matendo. Mfano haya, sikiliza hii lugha. Mwenye kutukana ruksa, we tukana, tukana, kwa sababu sinakuwa nimegusa Mungu wako. Lakini mimi nikwambie, au ni wanadamu. Kama unasoma Elia, Musa, Yuda Iskariot, Stefano, Anania, Safira, hao ni watu. Kuhubiri ni kutaja majina ya watu wanaoishi au waliokufa, waliotenda vizuri au waliotenda vibaya, ili tuliopo leo tujifunze ni kwa namna gani huyu alitenda vizuri akapata faida hii, alitenda vibaya akapata hasara hii. Kwa hiyo sikiliza hii kauli ya Bonface Jacob, alafu baada ya hapo nirudi nikusomee maandiko.
Sijarudi nyuma chembe hata ya hatua moja. Ndo nimejazwa usongo na hasira ya kupambana dhidi ya kupambania haki za watu, hasa haki ya kuishi. Kwenye haki hii sito compromise. Kama kufungwa kwangu au kuuawa kwangu kutakusababisha watu wengine wawe salama, mimi Bonface Jacob ofa hii nitaitoa. Kwa hiyo sina mazingira yote ya kucompromise, sitorudi nyuma. Niwaambie Watanzania, sana sana ndo nimejazwa hasira ya kuendelea kupambania haki za Watanzania, lakini kubwa zaidi ya watu kuishi. Ili swala la watu kutekwa, kupotea na kuokotwa wameuawa, kero hii tuimalize, yani tumalizane nayo. Kwa kama itakuwa imeisha, maana yake nitakuwa calm, lakini kama itaendelea nitarajie purukushani hizi za mahakamani, jela, vurugu vurugu zitaendelea kuwepo nyingi tu.
Sasa hii kauli sasa na huu moyo, naomba sasa nisome maandiko uone Mungu hakuita utakatifu au ucha Mungu kwa mtu kuvaa kola au kukusanya misukule mingi kule kunakoitwa kanisani au kunakoitwa viwanjani. Mungu aliita watu ni wacha Mungu ikiwa mtu aliona nafsi ya mtu mwingine kama nafsi yake au zaidi ya nafsi yake, alikuwa tayari apoteze nafsi yake kwa ajili ya mtu mwingine mmoja, sio kundi fulani la watu. Msingi wa mahubiri yote ni kumwepusha mtu na kifo au mauti, kumtetea mtu, kumpigania mtu haki ya kuishi. Na ndio maana nasema mshahara wa dhambi ni mauti. Ukisema unamkataza mtu dhambi, ujue unakataza cha kwanza asifanye kitakachopelekea mwingine kufa au yeye kufa mapema. Na hapo panahitaji jitihada ya wazi inayo, panapokuwa na hatari ya kifo, hapahitaji maombezi, hapahitaji mfungo, hapahitaji kwenda mlimani, panahitaji action, neno, tendo la kumwokoa mtu huyo na hatari hiyo, ama sivyo wewe kupata hasara ya maisha yako na uhai wako ili umwokoe mtu huyo.
Nikusomee maandiko hayo. Kuna andiko ambalo naonaga linawachosha, lakini ni kama linaleta maana kwa haraka, linafanya mtu yoyote ujue yes, hapa no comment, hapa kwa kweli tumeshikwa pabaya, hapa unafiki wetu, roho mbaya yetu, lakini na ukimya wetu ambao kwa sehemu kubwa ukimya ndio huo ambao watafsiri anasema kimya inaonyesha mimi ndo nimetoa maelekezo hayo na nufaika na kitu hicho, usiguse kitu hicho. Na kwa sehemu kubwa watoa ushauri mzuri wa mtu fulani mcha Mungu mwema au waweje, kwa sehemu kubwa ni wahubiri wasiotokea hadharani kupinga matendo fulani ya dhuluma, ya uonezi. Nasoma andiko hili katika Luka 10 mstari wa 25. Leo naisoma lote, tasoma haraka haraka. Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Na akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia katikati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja, mhubiri mwenye watu wengi wanaomsikiliza, kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Ilhali tunafahamu kuhani mhubiri ndo mtakatifu, ndo mcha Mungu. Alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, wajitao ndo watakatifu, ndo taifa la Mungu. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona akapita kando. 33. Lakini Msamaria mmoja ambaye kwa lugha rahisi tunamweza kumwita mpagani, mwenye dhambi, wenye dhambi brother, wenye dhambi dear. Sio kusema Bwana Bwana Bwana. Kama hujaokoka huendi mbinguni. Kama hujakiri kwamba Yesu ni Bwana huendi mbinguni. Yesu apokee kinywa hiki. Anasema siku hiyo watu kuna mara amesema mwasema Bwana Bwana myatendi ni waamuruyo. Siku hiyo watasema Bwana Bwana tulitoa pepo, tulihubiri kwa jina, akasema sikuwajua. Kukiri sio ili mdomo lako ili left umeng'atwa na nyigu. Bwana Bwana ni matendo. Sasa muone huyu unamuita mpagani, muone hiki alichokifanya hapa. Na Yesu alimuunga mkono nani? Alimuita nani mcha Mungu? Haya, inasoma hivi katika mstari wa 33, lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alipofika alipo, alimwona, alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe kati ya hao watatu, ni yupi aliye jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Kumpenda jirani yako kama nafsi yako, kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na akili yako yote na nguvu zako zote, ni kufanya mambo kama haya, kuwaokoa watu. Nimewaambia mara kadhaa, kilichopelekea kuhani yule na Mlawi yule wasimuokoe yule mtu, palikuwa na vitu kama vitatu viwili hivi. Jambo la kwanza, walifahamu jambazi waliompiga huyu hapa ni pori, kwa vyote vile hawako mbali. Nitakapotaka kumuokoa hapa watakuja wanipige na mimi wanyang'anye na nilivyo navyo. Jambo la pili, wale watu walikuwa wanaogopa gharama ya mali, kwamba ukiamua udili na mtu huyu zitakutoka. Na kwa kipande kubwa mihubiri ipo kwa ajili ya kupokea lile lenyewe. Ndio maana mimi naitaga ni akina sonda muno, yani lenyewe inataka lipokee lenyewe lile lenyewe, lipate lenyewe, likusanye lenyewe, lipewe lenyewe, sio vile lilivyo navyo livitumie kudumisha ubinadamu wa binadamu. Lakini jambo la tatu ni hiki ambacho hata leo nakisikia, ni mijitu ambayo ilisema inaenda kumwombea kwenye ulimwengu wa roho, inawahi kuhubiri, inafuata Roho Mtakatifu anachowaongoza, kwa sababu Wanasema ukizungumzia tukio la mtu anayelia ni kuhubiri kimwili, wewe unahubiri matukio. Fahamu kwamba asilimia 98, 99 ya mahubiri ya Yesu yalitokana na tukio. Alipoona mtu anadhulumu mali ya mwenzake, alianzia hapo. Alipoona mwanamke ana Zakayo amepanda juu ya mti, alianzia hapo kufundisha. Alipoona watu ambao Herode amechanganya damu zao na dhabihu zao, alianzia hapo. Alipoona watu wamemtukana Beelzebuli Msamaria na una pepo, alianzia fundisho hapo. Sasa sijui na Yesu gani likatili lenye roho mbaya lishetani la wazungu lililowafanya msiwe na huruma juu ya Waafrika wenzenu wanaoumia. Mnaongea kufa kwa Yesu, kufa kwa mitume, kufa kwa kina Paulo ambao walifia binadamu wenzao ili wasionewe, wasidhulumiwe. Nia wewe huwezi ukatoa tamko au ukachukua hatua ambayo ikiwezekana wewe ndiye uumizwe, uuawe ili uokoe uhai wa mtu. Kula sadaka tu na kuhubiri ni mahubiri ambayo sijui hata mnaitoa wapi. Ndoto, Roho Mtakatifu, dhambi mpya. Mkigusa kidogo kwenye matendo ya huruma, mkaona ni kama mnaanza kupewa mnarudi kwenye asili ya mambo yenu. Muwe na huruma. Biblia imetaka uwe na huruma. Sikia nisome maandiko kadhaa hapa. Some maandiko kadhaa hapa. Uwe na huruma, msingi kabisa wa kuhubiri. Tetea uhai wa mtu, pigania uhai wa mtu, simama badala ya kuuawa kwa mtu. Simama wewe mhubiri, mwambie anayeua mtu, anayeteka mtu, anayetesa watu, anayeonea watu, anayebia watu, mwambie acha, acha kumfanyia huyo, kama sivyo nifanyie mimi. Nani sasa? Akina Sonda muno nani mumu? Hayo ni ya kimwili sana, ya kimwili sana, ya kimwili. Basi tuwaita hawa ni watakatifu sasa. Mbona unalikataa? Hawa ndo wanaofiti hayo unayoita ya kimwili, ambao Yesu alisema hayo ya kimwili ndo fanya wewe huko ndo kumpenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na nguvu zako zote. Some waraka wa kwanza wa Yohana sura 3 mstari wa 16. Na katika hii tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Imetupasa kuutoa uhai wetu, uhai wetu sio wa kiroho. Uhai wetu tuutoe kwa ajili ya hao ndugu. Somee mfano hapa. Somee mfano. Yesu Mungu aliwataja ni nani ambao ni magwiji wa imani, walifanya matendo gani? Yoshua sura 2 mstari wa kwanza. Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwenda Siri ili kuipeleleza nchi. Akawaambia, nendeni mkaitazame nchi hii ya Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humo leo usiku ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatwaa wale watu wawili akawaficha, akasema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Unamwona huyu ni kahaba, lakini anawalinda watu wa Mungu. Mtu ambaye hana hatia ni mtu wa Mungu. Unatakiwa hapa naamua, manake kama ni adhabu mfalme nipe mimi, lakini waacha hawa watu. Muone huyu mtu katika Ebrania anatajwaje? Muone huyu mtu katika Ebrania anatajwaje? Anaingiza kwenye orodha ya magwiji, anaingizwa kwenye orodha ya magwiji wa imani. Magwiji wa imani, anaingizwa kwenye orodha ya magwiji wa imani akina Musa. Na kusomea kisa cha Musa hapa na kusomea kisa cha huyu Rahabu kahaba. Katika Ibrania 11 mstari wa 31 inasema, kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Kwa imani. Hapa pameandikwa kwa imani, watu wenye imani. Hapa wapo akina Ibrahim, hapa wapo akina Isaka, hapa wapo akina Musa, hapa wapo akina Daudi, hapa wapo akina Debora, hapa. Mstari wa 24 anasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa muda wa kitambo, akihesabu kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kushutumiwa kwake Kristo kulikuwa ni nini? Turudi sasa pale kwenye Kutoka. Kushutumiwa kwake Kristo kulikuwa ni nini? Ni Kristo hizi alama herufi tano? Hapana. Kushutumiwa kwake Kristo ni utu wa watu wengine, kusetwa, kuteswa, kuumizwa kwa watu wengine. Musa aliwalinda hawa physically katika kile mnachoita kimwili. Mungu aliyaona matendo ya Musa aliyewalinda watu katika hali ya kuonekana. Ngoja nikusomee Kutoka. Somee Kutoka. Kutoka sura ya 2 mstari wa 11. Hata siku zile Musa alipokuwa mtu mzima akatoka kwenda kwa ndugu zake, akatazama mizigo yao. Akamwona Misri anampiga Mwebrania mmojawapo wa ndugu zake pasipo na kosa lolote, kwa sababu tu ana cheo, kwa sababu tu ana nafasi. Basi akatazama huko na huko, alipoona ya kuwa hapana mtu, akampiga Misri yule, akamficha ndani ya mchanga. Akatoka siku ya pili, na tazama, wale watu wawili wa Waebrania walikuwa wakipigana. Akamwambia yule aliyemdhulumu mwenzake, mbona unampiga mwenzako? Yule akasema, ni nani aliyekuweka wewe kuwa mkuu wetu na mwamuzi juu yetu? Je, wataka kuniua mimi kama ulivyomuua yule Misri? Musa akaogopa akasema, kumbe jambo lile limejulikana. Basi Farao alipata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Ona, huyo ni Musa, kalinda watu, katetea watu kwa imani. Akaona afadhali aishi kwa tabu kuliko aone kushutumiwa kwake Kristo. Kristo Yesu Mungu ni utu wa mtu mwingine. Ukiwa tayari kupata hasara, madhara, na hata kuuawa ili utetee haki na usawa, ukemee watu wanaoua wenzao, wanaoteka wenzao, wanaotesa wenzao kwa sababu ya viposho, kwa sababu ya vicheo, kimadaraka. Anahesabu utu wa mwingine ni kama kunguni cha kukikanyaga tu, ni kama tumbili, ni kama kikuku, kama kipaka, kimbwa, kiizi cha kirabuni. Anaona watoto wake yeye ndiye wana haki ya kuishi, mke wake ana haki ya kuishi, mume wake ana haki ya kuishi, ila watu wengine alimadamu hawamo, pengine kwenye chama chake, pengine kwenye system yake, kwenye mnyororo wake, kwenye connection yake, hawa hawana haki ya kuishi. Wakikohoa tu umetukana tusi, wakijitetea, wakilia, wakilalamika. Alafu wewe unajiita mhubiri, tumbo tu limekujaa na ukwashi mwingi. Usikie Musa huyu kaenda Midian. Basi kuhani mmoja wa Midian ilikuwa na binti saba, nao wakaja wakateka maji, wakazijaza birika maji, wapate kunywesha kundi la baba yao. Wachungaji wakaja wakawafukuza, lakini Musa akasimama akawasaidia, akalinywesha kundi lao. Huyu Musa hapa anawasaidia kiroho hawa. Sio hatari kupingana na wachungaji wengi kwa ajili ya kusimamia haki ya watu ambao pengine hata si wa taifa lako, si wa kabila lako, si wa dini yako. Niseme nini? Nikusome kwa maandiko hayo. Nimesema watakatifu wote, wacha Mungu wote kwenye Biblia walikuwa na kauli kama za Bonface Jacob, ambayo ni kauli huwezi ukaisikia kwa Mwakasege, ukaisikia kwa Mwingira, huwezi ukaisikia kwa kina Abiudi, huwezi ukaisikia ile lugha. Hata ukisikia utaisikia mara moja, alafu baadaye utasikia tu mara moja, sasa nitakemea mawaziri, nitakemea Wabunge, nitakemea kila afanyaye baya. Tumepewa kufa mara moja. Umepewa kufa, uko tayari kufa? Au umepewa kufa unaiga ilivyoandikwa? Uko tayari kufa? Baki kemea sasa tukuone. Mimi nahamasisha wahubiri ambao mtakuwa na huruma. Uhubiri namba 1, simamia utu wa mtu, kemea hadharani, watu wajue jambo unachukia, na msingi wa mtu, msingi wa utu wa mtu ni uhai wake. Pigania uhai wa watu, kataa dhuluma, kataa uonezi. Inatosha bila shaka, mwenye kuelewa umeelewa. Asante kwa kunisikiliza.